Yes, ya bana, ni aje, uko wapi sasa hivi? Hapo ulipo bana, mimi nikwambie wewe ni mjanja sana kwa kuamua kuichagua kamati ya maadili na kuichagua Meru24 Channel uweze kukutana na kamati ya maadili, alafu pia iweze kukujenga zaidi kwenye maisha yako. E bana, mimi ni mtoto wa Ndeta Salvatore Tori Nko. Asante sana kwa kumwamini kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha na kumpa ile heshima ya kuwa mwenyekiti wa kamati hii ya maadili ili kusudi ya kujenga kwa namna moja ama nyingine, na ama hakika hilo linaenda vizuri na linafanyika vizuri sana. Karibu sana. E bana, hivi unafahamu kwamba kuna madhara makubwa ya kuweza kumkosoa Mungu kimaumbile? Ama wale watu ambao wanakaa wanaanza kumjaji Mungu, wanajifanya wanamjua sana Mungu, ama wanaichukua taswira ya Mungu. Wakati mwingine wanajisahau kabisa kwamba Mungu ni Mungu pekee ambaye haruhusiwi kujajiwa kwa namna yoyote ile. Mungu sio Mungu, Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, na sisi ambao tunajitazama sisi tumeumbwa kwa mfano wake. Sasa anatokea mtu mmoja anaanza kumkosoa kimaumbile. Hii madhara yake ni yapi, mwenyekiti? Hebu karibu kwenye kamati utuambie kwa undani zaidi.
Kuna madhara makubwa kwa watu wanaomkosoa Mungu kimaumbile.
Amina. Amen.
Madhara ni makubwa sana.
Yes.
Nakwambia jambo la ukweli,
Amen.
hatuwezi kunyamaza.
Amina.
Tuna watoto wadogo wako mashuleni.
Amen.
Hicho kizazi kinachokuja ndio kilichotagetiwa.
Amina.
Hao watoto ni lazima tupambane nao.
Yes. Amen.
Tumekamata wachawi wengi mara nyingi hapa, wanasema wao wako kwenye vitengo vya kusambaza ushoga na usagaji.
Yes. Yes.
Wengi sana
Amen.
ndio kazi yao, na wengine wako hapa ndani.
Amen. Amina.
Unapaswa uwe na mke wako na mume wako anayekutosheleza.
Yes. Amen. Yes.
Ukitaka kuongeza maarifa zaidi ya hapo, Sodoma inakungoja, kwa sababu unafikiri kwamba huwezi kuridhika na ile hali ya kawaida, unataka tena kuchokonoa na sehemu zingine ambazo ni sehemu za hatari.
Yes. Yes. Amen.
Kuzimu,
Amen.
moto unakungoja, na huo moto hautachelewa.
Yes. Yes. Yes.
Nasema huo moto hautachelewa.
Yes.
Nasema huo moto hautachelewa. Ninawi Mungu alitoa siku 40 tu, mwezi mmoja na siku 10.
Amen. Yes.
Anasema kama hamtabadilika na iteketeza, itakuwa Sodoma ya pili.
Amen. Yes.
Watu wakamsikiliza, na ile lilianzia madhabahuni.
Amen. Amina.
Lilipoanzia madhabahuni, mfalme wa Ninawi naye alivyosikia, naye akatangazia watu, wakavua mavazi ya kifalme, wakavaa nguo za magunia, wakafanya toba.
Yes. Amen. Yes.
Baada ya toba, Mungu akairisha zile siku 40, ile moto haukutokea tena.
Amina. Amen.
Nina uhakika tukimlilia Mungu atalinusuru taifa letu.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Mtu msagaji asipate ajira mahali popote.
Yes. Amen.
Mtu shoga asipewe ajira mahali popote.
Amen.
Abadilike. Anaenda kusaidia nini kwenye hiyo ajira?
Yes.
Kueneza ushoga?
Yes.
Hapana, hapana.
Yes. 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 Kabisa.
Nashukuru sana jeshi la polisi, baada ya kugundua kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni askari na ameonekana kwenye mitandao akiwa shoga, na yeye wakamsimamisha kazi, wakamtupa mahakamani.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Hii ndio inavyotakiwa. Haki za binadamu haziingii kwenye maswala sasa ya kuvunja amri ya Mungu.
Amen. Amina. Yes.
Tuangalie haki yako, tusahau Mungu.
Haiwezekani.
Wewe una sura na mfano wa Mungu.
Kabisa kabisa kabisa.
Uganda, baada ya England Church duniani kuhalalisha ndoa ya jinsia moja, Museveni amelazimisha kule
Yes. Yes.
kanisa limejitenga na wale walio la La Uganda limejitenga na England, church ya Ulaya,
Amen.
kwamba sisi tutafata mwongozo wetu na hatuwezi kuruhusu ndoa ya jinsia moja.
Amen. Amina.
Sasa ukishaona inaingia kwenye kiroho mpaka makanisani, maanake inataka kugeuka kuwa injili sasa.
Yes. Amen. Yes.
Ikihalalishwa madhabahuni, maanake umebariki hiyo huo uovu
Yes. Kabisa, kabisa, kabisa.
kwamba uwe halali.
Yes.
Museveni amesimama
Amen.
na kanisa kule likasimama likasema, kama ni ushoga mmeingiza, tunajitenga.
Yes.
Mlianza vizuri, mmekuja kubadilikia njiani.
Yes.
Kule mlikotuanzishia ndiko sisi tutakakoelekea. Huko mnakoenda mtaenda wenyewe.
Amen. Amina.
Na sisi lazima tupige sauti.
Yes.
Ninawi alianza Yona, mfalme akapokea, akaunganisha nchi yote ikafanya nini?
Amen. Yes. Amen.
Ikatubu. Na sisi kama vyombo vya chombo cha jamii, kanisa, tutaanza sisi tukiunganisha nguvu moja kwenye masuala ya siasa.
Amina. Amen. Mm. Amen.
Hivi vitu vinasumbua sana, kwa sababu hao watu wasema ukionyesha msimamo wa namna hiyo misaada hawaleti.
Amina. Yes.
Sasa msaada wa uchawi una maana gani?
Haina maana.
Mtu anakupa msaada huko anakudunga sumu.
Yes.
Utakula huo msaada?
Hapana.
Na huu msaada utasababishia watoto wetu matatizo, kwa sababu sisi tutakufa kwa adhabu ya Mungu.
Amen.
Hao watoto watakuja kushindwa kulipa mikopo ambayo hawajui hata imetoka wapi, imesababishwa na laana.
Yes. Amen.
Ushoga na usagaji ni lazima tuupinge.
Amina. Amen.
Ni lazima tuupangue, ni lazima tuukatae.
Amina. Siba.